Jioni ya leo ninataka tuangalie neno kwa ufupi tu, na hii ni jambo ambao nilikuwa napenda sana wakati ambao Mungu aliniita. Ninapenda sana kunena hii neno kwa nini? Maana ilikuwa imenisumbua. Kuna wakati ambao nilikuwa na umbili kwa mdomo tu, na nikaona kwamba kuna yani nazunguka nikiombili na nini kwa mdomo, lakini Mungu amenipatia vyombo ili niweze kuitakasa hii neno. Kwa hiyo unakuta kwamba wewe hauwezi kuona matendo ya Mungu, maana wewe ulikuweko nikikumbilia huko. Unakuta kwamba kwa mdomo wengine wananipita, hata kuna wengine ambao ninaona walinipita nikiwa na umbili, wakasema kwamba Munyao ameharibika kichwa. Ulisema tu na ninakuona ukisema kwamba mwenyewe ameharibika kichwa, lakini hauelewi ya kwamba kila ambao kinanisukuma, uelewa kwamba kuna kitu ambao huwa inasukuma mtu, na ndio hapo ndio unakuta kwamba jioni ya leo niko hapa ili niweze kukunenea. Wewe ulikuwa unasema kwamba ameharibika kichwa, sijaharibika kichwa. Wacha nikwambie, sijaharibika kichwa. Kila ambao kiko ni msukumo nilikuwa naye mpaka wa leo, hiyo msukumo ninaendelea nayo. Kwa hiyo Mungu akubariki wakati ambao unaenda kuja ili kuweza kuambatana na mimi. Leo ninataka kuongea kuhusu laana haipati mtu bure. Wacha nikwambie, laana haipati mtu bure. Na hiyo ni maandiko. Hebu tuangalie hiyo maandiko kwanza. Iko katika kitabu cha ya Methali 26 mstari wa 2. Ndio inasema kwamba wacha.
Mithali 26 mstari wa 2.
Muongeze sauti. Muongeze sauti. Wacha tukonyonga bana.
Mithali
Muongeze tena, bado.
Mithali 26 mstari wa 2. Kama shomoro katika kutangatanga kwake.
Sikia. Urudia kwa sababu hakuwa anasikia.
Mithali 26 mstari wa 2. Kama shomoro katika kutangatanga kwake, na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpati mtu.
Kwa hivyo laana isiyokuwa na sababu haipiki mtu. Kwa hivyo kuna wengi ambao wanaona kama wamelaaniwa, na unakuta kwamba kuna wengi ambao inaweza kuwa kwamba uko katika hiyo hali, lakini nasema kwamba ni kukosa kumjua Mungu, si ya kwamba wewe umelaaniwa. Wacha nikwambie, hiyo ni yani sijaanza, lakini kila ambao ninataka kuambia, laana haifiki mtu bure. Kwa hiyo wakati ambao kuna vitu ambao imetendeka, kuna kitu ambao inaweza inachochea. Kwa hiyo kama wewe hakuna kitu ambao umefanya, laana haiwezi kukupika. Wacha kuona kama unakuta kwamba umetoka mbali, umeingia Dagoretti, unaona kwamba kama umesongwa na laana. Lakini siku ya leo kila ambao ninaweza kuambia kwamba kabilisha Mungu ndani yako, na huyo Mungu atakueleza ya kwamba kama kuna laana ama hakuna. Ninataka kusema kwamba hakuna laana ambao inayepika mtu bure. Kwa hiyo inamaanisha kwamba laana iko, lakini Iko na sababu ikikukipika, haiwezi kukupika mbule. Aha, tuko pamoja. Kwa hiyo ndio ninataka kuingia sasa. Baba, katika jina Kristo, ninalinoja lako nasema na asante. Ninasema katika mkutano huu nikinena neno lako ambao Mungu amenipa siku ya leo, ili Bwana Mungu wangu katika jina Kristo, wale ambao Mungu wangu wanaona kama wamelaaniwa, wanaona kwamba kama katika jina Kristo wamelogwa, ninasema kwamba hakuna yote ambao amelogwa, maana Mungu wako wakati ambao uko pamoja nao utawashika mkono. Ninatangaza kwamba hao watu wako ambao Mungu katika jina Kristo umenituma kwao, ninatangaza kwamba tunavunja roho hiyo ambao inajiweza kujiita laana, inaweza kujiita uchawi katika jina Kristo. Na kuanzia siku ya leo ninatangaza kwamba naweka watu wako huru kwa neno lako. Ninasema kwamba inaenda kuwaweka huru katika jina Kristo. Naomba na kuamini, amina. Hey, hiyo ndio neno inambao ninaenda kuinena jioni ya leo, ya kwamba laana haipiki mtu bure. Kwa hiyo unakuta kwamba inamaanisha kwamba kuna kitu ambao inaweza kuchangia na wewe maisha yako ikaharibike, lakini siku ya leo ninaweza kukueleza ya kwamba unaweza kumrudia Mungu, mbata kumrudia Mungu kila ambao unaona kwamba umetafuta vile ambao inaweza kurekebika, inaonekana kwamba haiwezi kurekebika. Ninasema kwamba inaweza kurekebika wakati ambao unamkaribisha Mungu kwako, maana laana haipiki mtu bure. Kwa hivyo inamaanisha kwamba laana iko, lakini wakati ambao kuna kitu inachochea hapo hapo inakupika. Kuna mtu ambao laana wako ya kwanza wakati ambao ilikuja iliingia duniani, iliingia kwanza wakati gani? Ni wakati ambao huyu ambao anaitwa Kaini. Hiyo ndio ilikuwa mwanzo, wakati ambao Kaini alingonga nani? Biblia inasema kwamba hebu tuangalie hapo katika kitabu cha Mwanzo, na ndio huone ya kwamba laana haipiki mtu bure. Kwa hivyo kuna vitu ambao unaweza kuchochea ikaweza kufanya wewe ulaaniwe, lakini siku ya leo nina kazo roho ambao inajira laana kwako katika jina Kristo. Maana kuna wengi ambao wametembea kwa laana, lakini bila kuelewa, unakuta kwamba umejaribu kufanya hiki, umefanya hiki, lakini hakuna kitu ambao inafanyika. Kwa nini? Hebu angalia, hebu soma. Soma Mwanzo 4 mstari wa 11. Sikia vile ambao huyo ambao anaitwa Mungu ananena na Kaini. Aha.
Mwanzo 4:11.
Utaongeza sauti. Unajua hawa watu ninataka waambie watu ambao wako kiliko. Tunaumbilia mtu ambao ako kiliko. Aha.
Mwanzo 4:11.
Aha. Mwanzo 4 mstari wa 11.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kutoka kwako.
Aha. Aha. Aha.
Utakapolima,
Utakapolima,
ardhi haitakupa mazao yake.
aha, ardhi haitakupatia mazao yake.
Utakuwa mtoro na mtu asiye na makao duniani.
Utakuwa mtoro, Utakuwa mtoro, mtu ambao asiyekuwa na makao. Hey, yani hebu rudia hiyo, rudia.
Maana unakuta kwamba
Mwanzo 4:11. Basi sasa
wewe usikie Mwanzo 4 mstari wa 11.
Basi sasa
Hebu rudi mstari wa 5. Mstari wa 5. Mstari wa 5 ndio mahali ambao Mungu walikosana na Kaini. Mstari wa 5. Hapo hapo tu telemuka 5. Hapo hapo mahali ulikuwa telemuka 5.
Mwanzo 4:5. Bali Kaini hakumtaka Habili wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali.
Kama ukitenda mema utapata kibali. Endelea.
Usipotenda vyema
Usipotenda mema Dhambi iko.
dhambi iko. Inakuotea mlangoni.
Inakuotea mlangoni.
Nayo inakutamani wewe.
Lakini inakutamani wewe.
Lakini yapasa uishinde.
Lakini inapasa wewe ushinde. Ede hapo chini ndio akamuuliza, Biblia inasema kwamba akaambia Abeli ndugu yake, sikia, akaambia Habili ndugu yake, twende wa ndani hapo.
Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani,
Akamuinukia.
Kaini akamuinukia Habili nduguye akamuua.
Okay, twende mstari wa 11 sasa.
Basi
Kwa hiyo wakati ambao alimuinukia, basi unakuta kwamba ndio Mungu akamwambia kwamba kwa nini umefanya haya? Na ndio akamwambia kwamba maana umefanya haya na wewe umelaaniwa. Fanya hapo.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kutoka kwako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake.
Yaani haitakupa mazao. Kwa hiyo kuna watu ambao tuko nao Dagoretti, wametoka mbali, lakini unakuta kwamba umefanya ile ambayo umefanya, lakini unakuta kwamba haikupatia mazao. Hey. Yaani haikupatia mazao. Kwa hiyo unakuta kwamba hiyo ni njia moja kujitambua dada. Hiyo ni njia moja kujitambua. Maana unakuta kwamba tumesoma lakini ile masomo haitusaidii. Lakini nasema kwamba siku ya leo ninasema kwamba ikusaidie uelewe kwamba unaweza kukaa katika ile hali ya unakuta kwamba umefanya kila ambao unafanya, lakini ile ambayo unafanya hakuna, haikuweza kupatia mazao. Unakuta kwamba kila ambao kiko unatafuta ambao kila ambao unakuta kwamba basi unakuta kwamba haikupatia mazao. Kwa nini? Maana hiyo ni njia moja ya kujitambua ya kwamba umelaaniwa. Ama kwa nini? Kuna kitu ambao iliyotendeka, inaweza kuwa kwamba si wewe ulifanya. Inaweza kuwa kwamba si wewe ulifanya. Maana Biblia inasema kwamba huyu ambao anaitwa Kaini, ende ukiangalia maandiko inasema kwamba akamwinukia, akaachwa peke yake. Ni kweli aliachwa peke yake. Na Biblia inasema kwamba basi wakati ambao Biblia inasema kwamba akakuwa mtoro. Kwa hiyo unakuta kwamba akakuwa mtoro, na baada ya kuwa mtoro Biblia inasema kwamba akaenda kujitengenezea kamji kama hii ambayo ni ya Dagoretti. Akajitengeneza kamji na kakaita jina Enoch. Kwa hiyo Unakuta kwamba unaweza kuya kwamba unaishi kwa mahali ambao ni ilikuwa ya Kaini, lakini siku ya leo ninasema kwamba jitambue. Nina ambao inaweza kuwa kwamba kuna watu ambao ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu ninasikia Bwana akinena hivi ya kwamba kuna watu ambao walitoka mbali wakiwa na pesa, lakini wakati ambao waliingia Dagoretti hii ikakuwa kwamba ni kama umelingizwa, uliingia kwa shimo, ikaanza kukomesa. Ninasema kwamba ikaanza kukomesa, ikakuwa kwamba ukaingia ile mji inaitwa ya Enoko. Maana umeenda kuingia kwa laana na wewe umekosa kujitambua. Chochote ambao unapata unakuta kwamba haiwezi kusaidia. Ulikuwa unasaidia watoto wako, ulikuwa nyumbani ukaona kwamba uuze vitu, uuze nini, uuze ng'ombe, uuze kile ambao ulikuwa na ili uweze kwenda Nairobi, kuingia kwa Nairobi, ile inakuwa kwamba ile mji kuna watu ambao wanasema kwamba Mombasa, yani kuingia na rahisi, lakini kutoka ni ngumu. Inaweza kuwa kwamba wewe uliingia mji wa Dagoretti, ikakuwa kwamba kuingia kwako, lakini kutoka imekuwa ngumu. Hata watu wa nyumbani haieleweki, hakuna mtu ambao anaelewa mahali ambao ulienda. Wengine wanaanza kukutafuta na redio, maana unakuta kwamba uliingia mji wa Dagoretti ikakumeza. Halo, halo. Ninasema kwamba lazima kuwa na kitu ambao ili ilifanyika ili wewe ukakue kwa laana. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu ambao anaitwa Kaini, kuna kitu ambao ilitendeka, bali unakuta kwamba Mungu mwenyewe akamlaani, akamwambia kwamba wewe utakuwa mtoro. Inaweza kuwa kwamba uliingia kwa hiyo meli, inaweza kuwa kwamba uliingia kwa hiyo meli. Nasema kwamba unaweza kuwa kwamba uliingia kwa hiyo meli. Biblia inasema kwamba akaingia kwa mji, na kuna wengine, kuna mji. Kuna mji ingine ambao inaitwa Yeriko. Biblia inasema kwamba kuingia na hakuna kutoka. Kuingia tu, kuingia na kutoka hakuna. Kwa hiyo unakuta kwamba hivyo ndivyo unakuta kwamba maisha ya mwanadamu iko. Lakini nasema kwamba hebu angalia katika kitabu cha Yeremia. Sikia Yeremia, tutoke hapo kwanza tuingie kwa Yeremia, nikueleze mahali ingine. Yeremia 17 mstari wa 5.
Yeremia 17 mstari wa 5.
Nataka wewe uelewe. Kwa hiyo unakuta kuna mambo ambao unaweza kuwa kwamba unapitia na wewe uelewi. Unakuta kwamba ulipita, ulitoka kwenu ukuwa mzima, lakini wakati ambao uliingia Dagoretti ikakuwa kwamba unakuta kwamba umebebwa na maroho ambao ya Dagoretti na wewe hauelewi. Ni kwamba Mungu amenituma kwa ajili yako, ni kwamba ili niweze kukutegulia mitego hii ya mwindaji.
Yeremia 17.
Kuna watu ambao koja, ninasikia ndani yangu, kuna watu ambao hata unakuta kwamba Bwana anasema kwamba kuna watu ambao wanatafuta na nyumbani. Unakuta kwamba kwao waliacha ikiwa kwamba hakuna simu. Kwa hivyo wewe Unatafuta, unataka mama yako akutafuta na nini? Maana ulimwacha akiwa hakuna simu,